Moja kwa moja kutokea kituo cha polisi Oysterbay Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam. Naitwa Mika Ndaba, director akiwa DTZA. Nipo hapa ni baada ya kutokea kisa na mkasa juu ya mzee mwenye umri wa miaka 80 ambaye amefariki dunia akiwa katika chumba cha hoteli ya Mbezi Garden jijini Dar es Salaam. Mzee huyu inasadikika kwamba amefariki dunia ndani ya chumba hicho akiwa na msichana mwenye umri wa miaka 33. Nini kisa na mkasa juu ya tukio hili?
Napenda kutoa taarifa ya tukio moja, taarifa ya kifo iliyotokea kwenye hoteli moja kule Mbezi Garden kwenye mkoa wetu wa kipolisi wa Kinondoni tarehe 16. Ni kwamba tarehe 16 mwezi huu mwaka huu majira ya saa 9 eneo la Mbezi Beach, jeshi la polisi tulipokea taarifa kutoka kwenye hoteli ya Mbezi Garden kwamba kuna mteja mmoja kwenye hoteli hiyo amefariki dunia, na mteja huyo aliripotiwa kwamba alikuwa amekodi chumba namba 22 kwenye hoteli hiyo. Baada ya taarifa hii, makachero wa polisi walifika kwenye hoteli hiyo na kumkuta mwanaume mmoja ambaye alikuwa ameshafariki dunia, lakini kwenye upekuzi kwa ajili ya utambuzi alikutwa na kitambulisho na ilifahamika ndio ilikuwa jina lake, anaitwa David Makerege ambaye kabila yake ni Mluli, miaka yake ni 80 na mkazi wa Goba, na alikuwa amekodi chumba hicho kulingana na rekodi za hoteli hiyo. Lakini pia kwenye chumba hicho alikutwa mwanamke mmoja ambaye alikuwa pamoja na huyu David. Mwanamke huyo ni Neema Kibaya, naye huyu ni Mpare, umri wake miaka 33, na pia ni mfanyabiashara na mkazi wa Goba, ambaye katika mahojiano ya awali ilionyesha kwamba huyu Neema alikuwa ni mpenzi wa huyu mzee wa miaka 80, na kwamba walifika kwenye hoteli hiyo kwa minajili ya kupumzika. Baada ya kumkuta mzee huyu na mazingira hayo, polisi waliuchukua mwili wa marehemu ambao katika uchunguzi wa awali haikuonekana kama alikuwa na jeraha lolote, zaidi tu kwamba alikuwa ameloa mkojo aliotoa yeye mwenyewe, na kwamba walichukua mwili wa marehemu na kupeleka kwenye hospitali ya Mwananyamala kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Aidha, kutokana na mazingira ya kutokea kwa kifo hichi, polisi tunaendelea kumshikilia mwanamke huyu anaitwa Neema kwa ajili ya hatua za kiuchunguzi, lakini kulingana na mazingira yaliyotokea na ilivyoonyesha kwenye hatua ya awali ya kiupelelezi, inaonekana kifo hiki ni cha kawaida, ila bado hatujafikia conclusion kwa sababu bado tunahitaji kufanya uchunguzi hasa wa mwili wa marehemu kupitia kwa madaktari ili tuweza kuconclude kwamba kifo kile hasa kimetokea kwa sababu gani.